Wa habari, kama nilivyosema awali, kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya ya vijana duniani ni Green Skills, na serikali kwa kulitambua hilo na ukitambua kwamba asilimia kubwa ya population ya Tanzania ni vijana, karibu asilimia 34 ni vijana, na shughuli zao za kiuchumi kwa kiasi kikubwa zinaji-involve katika mazingira. Si kama serikali tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali, mojawapo kutoa ujuzi wa jumla ambao uwawezeshe. Tunawapa ujuzi katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano tunawapa ujuzi wa wanagenzi, ambako lengo letu ni kuwapa ujuzi wa kuwawezesha kufanya shughuli mbadala, badala ya kijana muda wake mwingi kuweka kwenye kukata mkaa na nini, aweze kufanya shughuli nyingine. Lakini pia ukiangalia, tunaweza serikali kutambua ujuzi ambao vijana wanaopata nje ya mfumo rasmi wa elimu ambayo tunaita recognition of prior learning. Tumekuwa tukifanya kazi hii, na kwa kuwatambua hivyo tunaweka kwenye shughuli za kiuchumi ambazo kwa kiasi fulani zinajiweka mbali na uharibifu wa mazingira. Lakini mtakumbuka hapa karibuni Mheshimiwa Rais kupitia ofisi Wizara ya Kilimo imeanzishwa ile program ya Building Better Tomorrow. Pia ni program ya serikali ambayo tunaifanya. Ukiangalia hapa hapa Dodoma tuna vituo vyetu viko Biwawana pale kimefunguliwa, na ukienda sasa hivi hata vijana washaanza kuvuna matunda yao, mboga na nini. Zote hizi ni jitihada za serikali, lakini tumeanzisha vizimba vya samaki, ofisi ya Waziri Mkuu kushirikiana na Wizara ya Mifugo. Yote ni kuwatengenezea vijana shughuli za kiuchumi ambazo kwa kiasi fulani zinatutoa kule. Nadhani wote ni mashahidi sasa hivi swala la blue economy imekuwa ni kipaumbele katika nchi yetu, na vijana wengi sasa hivi tunajitahidi kuwapeleka huko, lakini na ujuzi wote tunaowapatia kwa pamoja ili kutuwezesha kwenda huko. Nimwambia ukiangalia tangu 2017 mpaka hii leo kwenye programu yetu ya kukuza ujuzi ya wanagenzi tumewafundisha karibu vijana zaidi ya 90,000. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunalifanya. Lakini pia vijana wanapomaliza vyuo hapa, mara kwa mara pia unaweza ukajikuta wakajiingiza kwenye shughuli ambazo kwa kiasi kikubwa zinaharibu mazingira. Tumekuwa na programu ile ya interns au utarajari, na yenyewe tumekuwa tukisaidia vijana, na nimeonyesha hapo karibu vijana 6,000 na wapo kwenye programu hiyo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya jitihada zinazofanywa na serikali kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu kwa maendeleo endelevu. Na kama mnavyojua, mbio za Mwenge mwaka huu kauli mbiu pia imejikita katika mazingira, ambayo pia tunawa encourage vijana kupanda miti katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sustainable economic development. Asanteni sana.
Mimi kwa upande wangu na kwa niaba ya vijana wote wa wilaya ya Chamwino na vijana ambao wako nje ya Chamwino, kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali na kuipongeza kwa kuweza kuandaa kongamano hili la leo ambalo ni kongamano la kimataifa kwa ajili ya kutuunganisha sisi vijana ili tuweze kufahamiana na kuweza kufahamu fursa mbalimbali ambazo serikali wameweza kuandaa kwa ajili ya vijana. Lakini pia tunapenda kuipongeza serikali kwa kuwa Bennett na vijana kwa kila hatua wanayoweza kwenda pamoja na vijana. Lakini ushauri wetu sisi kama vijana au changamoto kubwa ambayo inayotukumba sisi kama vijana, imetokea kwa muda sasa, miezi kadhaa imeshapita, kusitishwa kwa ule mkopo wa 10% ambao ni 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Ule mkopo ulisitishwa kwa lengo la kufanyiwa maboresho, lakini mpaka sasa hivi bado haujarudishwa. Sasa sisi kama vijana tunapata changamoto, kwa maana sasa hivi hapa vijana walio wengi tulikuwa tunategemea kupata ile mikopo ili tuweze kujiendeleza kiuchumi. Ila kwa sasa hivi hapa vijana walio wengi wameanzisha vikundi, lakini ile mikopo bado haijarudishwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaathirika sana, kwa maana ile mikopo ilikuwa inatusaidia, kwa maana ile mikopo haina riba. Ila kwa sasa hivi sasa vijana inatulazimu tuanze kukopa mikopo yenye riba ambayo inakuwa inatuumiza sana. Kwa hiyo badala ya kwenda mbele tunakuwa tunarudi nyuma. Kwa hiyo ushauri wetu sisi kwa serikali, Ni kuweza kufanya michakato ya uharaka zaidi kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi vijana, maana vijana tulio wengi hatuna ajira, vijana tulio wengi hatuna mitaji, na mitaji yetu sisi ni serikali. Kwa maana vijana bado tunaendelea kulipa kodi, wananchi bado tunaendelea kulipa kodi. Kwa hiyo zile kodi zetu sasa ziturudie na sisi vijana tuweze kupata mikopo ili tuweze kujikwamua kiuchumi.